Guys, karibuni sana katika channel yangu ya Heritage Tech na leo nitaenda kuangalia jinsi ya kutumia Canva A to Z. Sasa hii ndio full course. Sasa kitu cha kwanza utaenda Play Store, uta download application ya Canva, then uta open. Okay, ukisha open uta create an account. So mimi nitaenda direct, let us see it. Okay, imefunguka. Sasa Canva ni nini? Canva ni drag and drop tool kwa ajili ya graphic designing. Canva unaweza kutumia kutengeneza poster, unaweza kutumia kutengeneza flyer, unaweza kutumia kutengeneza documents, unaweza kutumia kutengeneza mobile video, kutengeneza Instagram post, kutengeneza YouTube thumbnails, whiteboard animation, story, desktop wallpaper. Unaweza kutumia Canva kutengeneza wallpaper, unaweza kutengeneza ebook cover. Ebook cover ni cover zile za juu za vitabu. Unaweza kutengeneza flyer, flyer ni matangazo tu. Unaweza kutengeneza documents, YouTube banner, website. Kwenye Canva unaweza kutengeneza website, unaweza kutengeneza business card, unaweza kutengeneza LinkedIn background na vitu vingine vingi. So sasa hii ndio inaitwa Canva, unaweza kuona. So let us see, nitaenda kuelezea kila kitu hapa chini. Ukiangalia hapa chini kuna hizi buttons, kuna home. Home ni hii interface ambayo tuliopo. Kwa home inakuonyesha, inakuwa kama hivi. Okay, kuna hii button nyingine ya projects. Projects ni kazi ulizozifanya. So let us see projects nilizofanya. Kwa ukiklik hapa kwenye projects utaona kazi ulizozifanya kupitia Canva. Kwa unaweza kuona nimetengeneza vitu mbalimbali, tengeneza YouTube thumbnails, poster, vitu vingi sana navifanya kwa Canva tu. So vitu vingi natengeneza kwa Canva, natengeneza kwa Canva. Yeah. So ukija hapa chini tena kuna hichi kialama cha plus. Hichi ki plus hichi ni ukianza kama unataka kutengeneza project mpya na click hichi ki plus. Kuna hapa chini tena kuna hii button nyingine ya templates. Templates ni unakuta templates mbalimbali. Kwa mfano labda unataka utengeneze project ambayo unataka utengeneze project kuhusiana na logo. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye templates, utaklik hapa juu, labda utaandika car logo, utaandika labda car logo, utaandika car logo. So utaandika car logo, then itakuletea templates mbalimbali. Templates ni designs ambazo zimeshatengenezwa, ni editable designs. Kwa hiyo unaweza kuona hapo, utachagua template ambayo unahitaji, utatengeneza. Okay. Kuna hapa team. Ukiwa kwenye Canva kuna team. Team hapa mnaweza mkashirikiana mkafanya projects mbalimbali. Yeah. So turudi hapa kwenye home. Tunaweza tukarudi hapa kwenye home. Okay, kuna hii button hapa juu. Hii button ina vitu vingi sana. Kwa hiyo ukiangalia hizi hapa zote ni vitu ambavyo viko hapa chini. Hapa kwenye trash ni ukifuta project inaenda kwenye trash. Settings ni unafanya settings, so that's it. Okay guys, nimewaandalia full Canva course ambao utajifunza vitu mbalimbali kuhusiana na Canva. Utajifunza video editing, utajifunza kutengeneza logo, utajifunza kutengeneza poster, utajifunza kutengeneza simple landing page. Now yeah guys, so unachotaka kufanya ni kucheki WhatsApp, kubook your seat mapema sana. Thank you guys.